Tunakumbuka siku za hivi karibuni zilienea taarifa za dada ambaye amelawitiwa na takriban watu watano, na sababu zikasemekana kwamba alitembea na mume wa mtu, lakini pia alionekana akilazimishwa kuomba msamaha kwa aliyesemekana aliyetuma vijana hao kuwa ni afande. Sasa hivi karibuni zimetoka taarifa kwamba mmoja kati ya askari polisi alitoa taarifa na kusema kwamba yule mdada aliyelawitiwa alikuwa anajiuza, kwa hiyo kesi hiyo inaonekana haina mashiko. Lakini jeshi la polisi limetoa taarifa kwa umma ambayo inasema na nukuu, tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kauli inayodaiwa kuwa ilitolewa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti ya Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda ni kwamba je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa kuwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo kwamba anajiuza hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi linasema lingependa kutoa taarifa kwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hiko kichwa cha habari cha kilichopostiwa na Mwananchi kwamba anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kwamba sio msimamo wa jeshi la polisi na kwamba kauli hii ya jeshi la polisi ni kama imeenda kinyume na ile taarifa sahihi ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agosti 6, 4 pamoja na 9 mwaka 2024. Vile vile wangependa kujulisha kuwa watuhumiwa wa kesi hiyo watafikishwa mahakamani leo hii, yani Jumatatu Agosti 19, 2024. Lakini pia taarifa hiyo kwa umma ikiendelea kusema kwamba jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukifanyika kupata usahihi wa taarifa hiyo. Lakini pia hiyo taarifa kwa umma ikiendelea kusema kwamba aidha, wakati uchunguzi wa kupata usahihi wa kauli hiyo ukiendelea, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Theopista Mallya kwenye makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi. Sasa imeleta tahamaki kidogo katika mitandao ya kijamii kwamba inakuwaje baada ya taarifa hiyo anahamishwa kituo cha kazi na anapewa mtu mwingine. Huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kuweka hofu na kuwaacha watu katika hali ya bumbuazi kwamba hili swala inawezekana limeingia katika masuala ya kisiasa zaidi au linaweza likaleta shida zaidi kwa upande wa mtuhumiwa, lakini pia wale wanaotuhumu hii kesi hasa hasa ni wananchi. Sasa wananchi wamekuja juu kwanza kutokana na ile kauli ambayo ilitolewa na afisa wa polisi kwamba yule dada alikuwa anajiuza, kwa hiyo kesi haina mashiko. Kwa hiyo watu wanasema haitowezekana hii kesi ikaisha kirahisi rahisi, kwa hiyo wameraise sana huko mitandaoni, na hilo ndio ambalo limeibua hoja na kufanya kamanda huyo wa polisi mpaka sasa ameachia ngazi. Hatujui nini kinaendelea, hatujui wapi atapelekwa, lakini tunaendelea kusubiri. Usahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment RUSECO TV. Mimi ni Bosco Melody.